Tuko hapa kama walimu, chama cha KUPPET, kaunti ya Vihiga, na mimi nikiwa mnenaji wao, nataka nikumbushe walimu wetu ambao wako hapa ya kwamba mwaka ambao unakuja ni mwaka wa uchaguzi. Huo mwaka unatupatia nafasi sisi kama walimu to settle our scores with this government. Next year is an opportunity for us to fix that mess. Kwa sababu wakati tulienda majadiliano, wamekuja kuongea mambo ya CBA na hawana pesa kwa mkono. Wanasema walimu waende wazaane. Wanapeana maternity leave. Walimu, mnataka kwenda kuzaana? Wakati uchaguzi inakuja, nataka niseme kwa sababu nimeona aliyekuwa gavana wako hapa, yara kumundange yangu bila kwa na kubaku simu da. Nimeona pia His Excellency rafiki wangu Vitisha, nimeona watu wengi sana. Mama Mgorogoro wako pale. Once a teacher, always a teacher. Tunasema hivyo. Wakati mnatafuta viti mkitembea huko nje, mjue walimu tuko na share yetu. It is not a request, it's a demand. Kama wewe unatafuta kiti na umekataa kuja kuona walimu, unapitia vichorochoro, we will deal with you. Hawa walimu ndio wanahesabu kura, mpende mkatae. Hawa walimu ndio watakuwa presiding officers, mpende mkatae. Kama wewe unatafuta kura na unapita kando kando, unaongea na watu usiku na wenye kuja kwa ofisi yangu pale Mbale, we will handle you perpendicularly. Na kwa hivyo, kwa sababu mnaona nikiongea hivi niko na hasira, sio niko na hasira. Hii hasira sio yangu, hii hasira ni ya walimu. Walimu wako na hasira kwa sababu walinyimwa pesa na serikali. Mtu yeyote atakuja kutafuta kura akipitia kwa hiyo serikali ambayo imeungwa mkono na Uhuru Kenyatta, anything Uhuru Kenyatta with his appendages, we will deal with you.
The secretary of KUPPET, you have said the truth. The government has refused to pay retired teachers who retired in 1997 to 2007. What are you doing? Are you helping them or you are sleeping now?